Jeshi la Polisi tutachunguza tukio la mtoto aitwaye Leonard Morisha mwenye umri wa miaka 11 hivi sasa. Mtoto huyu alifariki dunia katika hospitali ya wilaya ya Geita hapa tarehe mwaka 2017 tarehe 27 mwezi wa 6 kwa kosa la upungufu wa damu mwilini. Mtoto huyu alizikwa kwao wilaya ya Mbogwe katika kijiji cha Ngemo, kata ya Ngemo, tarafa ya Mbogwe, wilaya ya Mbogwe, mkoa wa Geita. Alipatikana akiwa hai usiku katika kijiji cha Segese Msalala, wilaya ya Kahama, akiwa mzima na landalanda katika maduka usiku mnamo mwezi wa Oktoba 2020. Mlinzi wa eneo hili la maduka aitwaye Emmanuel Busiga alimchukua huyo mtoto na kumpeleka nyumbani kwake, na baadaye alifahamisha uongozi wa kijiji. Juhudi za kutangaza huyo mtoto zikaanza kwenye mashule juu ya kupatikana kwa mtoto huyo. Sasa tunaomba kibali mahakamani kufukua kaburi kwa mujibu wa sheria. Jana tarehe 16 tumefukua kaburi lake majira ya saa 4 asubuhi mbele ya mamake mzazi, mbele ya wananchi wote eneo hili la kijiji cha Ngemo. Kabla kaburi haijafukuliwa, mama mzazi alitueleza alizikwaje mtoto wake. Alituambia mtoto alizikwa kwa jeneza. Yeye mama yake mzazi alimvingishia vitenge viwili. Huyu mtoto alizikwa na bukta na shati. Basi tulifukua kaburi lake yule mtoto majira saa 4 asubuhi hiyo, yalikuta mambo yafuatayo. Hatukukuta sanduku wala kipande cha ubao, labda kimeoza kijaoza, akikuta kwenye sanduku, kwenye kaburi lile. Lakini ya pili, yule mama alidai alizikwa na vitenge vile vingishia. Vitenge hizo nguo hazikukutwa kwenye hiyo kaburi. Lakini tulikuta ile bukta na shati. Mama mzazi alitambua kwamba hivi bukta na shati ni vya kwake kweli, alizikwa navyo yule mtoto wake. Lakini kwenye kaburi hilo nilikuta kitu kingine cha ajabu. Nilikuta suruali ya mtu mzima. Mama mzazi wa mtoto alitambua kwamba hii suruali ni ya mume wake ambaye alifariki mwaka 2019. Alifariki kwa kidonda. Alipata pikipiki, exhaust ya pikipiki ilimuunguza sana kidonda, alishindwa kupona. Kwa hiyo hiyo suruali alitambua ni suruali ya mume wake. Sasa sayansi itatuambia ni kitu gani kilichotokea pale. Lakini kwa jicho la kawaida ya kibinadamu, huyu mtoto anatambua kila kitu, kila kona, hata marafiki zake alikuwa anacheza nao anatambua. Ana akili za kutosha kabisa. Sasa sayansi itatuambia kilichopo kaburini ni kitu gani, huyu ni mtu wa namna gani. Sisi mwishoni tuna wito tu. Tuna wito wa aina mbili. Wito wa kwanza tumeshakamilisha tayari. Tumeshirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mbogwe, Mheshimiwa Engineer Charles Kabeo, kwamba huyu mtoto sasa arudi kwenye mfumo wa elimu. Ndio mambo yale yale, ndio mambo ambayo Mheshimiwa Rais anasisitiza kwamba kuna watoto walikosa kuingia kwenye mfumo wa elimu kutokana na sababu mbalimbali. Lakini la pili, tunaomba zile hospitali zetu za kitaifa kubwa, waanze Bugando, Muhimbili, KCMC na Selian ile Arusha, waangalie uwezekano wa kumsaidia huyu mtoto arudi aweze kuongea. Ni mtoto mdogo, anaonekana na afya njema, lakini hawezi kuondoa. Ukiangalia ulimi wake umekatwa sana sehemu za chini huko, inatisha kidogo. Sehemu za chini ya ulimi wake hakuna hata ka element kamshipa. Kuna vitu vya ajabu kwenye kaburi vilivyokutwa. Kwanza, hizo nguo, hizo bukta na shati ya huyo kijana hazijachakaa, hazijachoka. Labda sijui, labda haizikwa vizuri. Lakini la pili, kawaida mtu akizikwa kwa jeneza ni mbao, hata kama imeoza, lakini angalau tutakuta vipande. Hatujakuta kipande hata kimoja pale. Lakini sehemu nyingine ya tulikuta mifupa. Tuna wasiwasi sisi sio wanasayansi, swala la sampuli siwezi kuzisemea kwa sababu ni swala la kisayansi. Na tunashukuru watu wa Mkemia, tulikuwa tunashirikiana nao, walitupigia simu tuchukue eneo fulani eneo fulani. Kwa hiyo siwezi kuwasemea sana yale, lakini kwa jicho la kawaida tunakuwa na mashaka zaidi. Lakini sasa sayansi itatuambia ni kitu gani kilichojiri pale.